Hatimaye tena msemaji na afisa habari wa mawasiliano katika klabu ya Yanga Sport Club, na huyo basi mwingine bali ni Ali Shaban Kamwe, ameingia kwenye sintofahamu na uongozi wa klabu ya Azam FC kwa kauli ifuatayo. Kwanza kabisa, klabu ya Azam FC imemtaka msemaji wa klabu ya Yanga Sport Club Ally Shaban Kamwe kulipa fidia shilingi za Kitanzania bilioni 10 kwa kosa la kuichafua klabu hiyo kwamba imekuwa ikizima taa kila wakati mshambuliaji wa klabu ya Yanga Sport Club, na huyo pasi mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube alipokuwa akishika mpira na kuelekea golini kwa mpinzani, kitu kilichopelekea kushindwa kufunga magoli katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia vile vile imemtaka Ally Kamwe atengue kauli yake kama alivyozitoa hadharani kwenye vyombo vya habari, maana kauli hiyo ilichafua klabu ya Azam FC kupoteza uhusiano wake wa kibiashara na watu wengine. Klabu hiyo imetoa onyo zito kwa yeyote atakayechafua brand ya klabu hiyo kwa namna yoyote ile na adhabu kubwa itatolewa dhidi yake. Nukuu, Kamwe kapewa siku 14, vinginevyo hatua kali zaidi zitafuatwa dhidi yake. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kuhusiana na maneno ambayo wasemaji hawa walikuwa wanayatoa katika mechi za hivi karibuni? Je, upinzani uzidi kuendelea zaidi na zaidi au upinzani uache kwa mashabiki, wasemaji tu waongelee kila mmoja timu yake? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kwamba vile kuna aina fulani hivi ya uchochezi, kama vile wasemaji wanakuwa wanachochea maneno ambayo sio rafiki katika vilabu hivyo. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, uka like na kushare.